Nafasi yako inaheshimiwa sana, lakini ili iheshimiwe, jambo la kwanza inaangaliwa au wewe umeiweka katika level gani? Maono yana vitu vitatu: bidii, ubora, lakini pia na Mungu. Umetamani watu wengi au kutia moyo? Shida sio kutiwa moyo, shida ni kwamba moyoni mwako umeweka nini? Unajua ulipoianza safari ulianza vizuri, lakini changamoto zilikuondoa kwenye ramani. Najua Yusufu alikuwa ameianza safari, lakini safari yake haikuanza katika picha inayoeleweka kwa sababu aliuzwa utumwani. Lakini matokeo ya kuuzwa utumwani, kumbe Mungu anaangalia mtu huyu anakuwa waziri mkuu ambaye atameneji vitu vingi. Lakini sio hivyo tu, Mungu anaangalia kwamba utumwani alikouzwa Yusufu, kuna kitu kinaitwa kuwasaidia wazazi wake na ukoo na kila kitu, kuhamisha uzao wa wana wa Israeli, yani Yakobo, kuleta Misri, nchi ambayo sio ya kwao. Amua leo kuulinda moyo wako ili ufanikiwe. Barikiwa sana na Mungu akutunze.